Makofi, makofi kwa Mbasha.
Yeye
Asante kaka Emmanuel. E bana, wajumbe mnasemaje wajumbe?
Adamu Chomna aendelee, wanasema Adamu nazingua, wanasema aendelee. Adamu unajua ni bangi sana, wanasema aendelee.
Muda, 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 muda. Wasanii ni wengi.
Mnasema, mnasema, mnasema
DJ Mafuvu.
Dar es Salaam.
woyo, Adamu umezingua.
Kuna vinega kama hao tunawaona tu, au sio? Tunaishi nao. Tunaendelea au vipi? Ndio. Here we go kwenye stage right now. Namleta kwenu mshikaji ambaye idea zake za nyimbo zinakuja kwa engo tofauti tofauti.
Hilo ni tukio ambalo limetokea Jumamosi hii kwenye uwanja wa Uhuru. Unafahamu kulikuwa kuna tamasha kubwa sana ambalo lilikutanisha wasanii walioandaa nyimbo mbalimbali za kuelezea makubwa yote ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya tano kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. So naweza kusema nchi nzima, I mean Dar es Salaam yote na macho ya Watanzania wengi leo yalikuwa pale Uhuru kufuatilia live, na wengine waliweza kuhudhuria vile vile kuona kile ambacho kilikuwa kinafanyika. Wasanii walikuwa ni wengi ambao wameandaa hizo nyimbo. Unafahamu ni list ndefu sana. A-list yote ya Bongo Flava ilihudhuria ama ilikuwa pale kwenye uwanja wa Uhuru. Lakini Mbasha anaweza kusema yamemkuta mengine ya mabaya kidogo wakati ambapo walipanda kutumbuiza, ameimba ikawa kama muda wake umeisha hivi, na Adamu kama miongoni mwa MCs ambao walikuwepo pale kupandisha na kushusha wasanii akawa amepanda, na umemsikia vizuri akiongea hapo kwamba kaka Mbasha asante, akiambia watu wamshukuru na nini, basi ashuke chini ili msanii mwingine apande. Lakini kwa kinachoonekana kwamba Mbasha kidogo alikuwa ametaka kuendelea kuwaburudisha watu, lakini ukisikiliza hata kuna MC mwingine ambaye alikuwepo nyuma hapo anamwambia bwana, muda umeisha, muda sio rafiki. So kukawa kuna mvutano hapo kidogo. Mbasha naye kama kwa namna fulani alikuwa anagoma kushuka kwenye stage, na kuna kauli moja ambayo amemwambia Adamu wakati Adamu akimwambia sasa bwana shuka, akasema Adamu, unajua wewe ni bangi sana, unanipata vizuri. Nadhani hiyo ni kauli ambayo imemkata kidogo Adam Mchomvu, na kama ulikuwa unatazama hiyo video vizuri, Adamu alibadilika tu baada ya hapo ghafla, akawa tena haongei kwenye mic, ila kama anazungumza na Mbasha pale direct, hataki vile vitu visikike hivi. Na nikaona ukiangalia kuna sehemu kama anasema unazingua hivi, unanipata. Mwisho wa siku ndo hivyo kimetokea kilichotokea. Baada ya kukasirika kamchapa mtama Mbasha wakati anashuka, na imekuwa hivyo kama ulivyoona kwenye hiyo video. Lakini wameshafanya interview zote wawili, kwa maana Mbasha amehojiwa na Millard Ayo, na Mbasha anasema kwamba amemwachia tu Mungu kwa kile ambacho kimetokea, na ameongeza kwamba hajapenda, amejisikia vibaya. Yeye alikuwa hana nia mbaya, ameenda kutumbuiza pale, amewaimbisha watu, wameimba, na akaenda kumkumbatia Adamu tu kwa mapenzi, upendo tu, love, kwa sababu wote walikuwa pale kwa lengo moja tu, na of course ni jambo kubwa sana ambalo lilikuwa linatokea pale. So mwisho wa siku ameambulia huo mtama na amedondoka chini. Ameeleza kwamba ameumia kwenye sehemu ya mbavu kidogo, na anaonyesha kwenye maeneo ya bega kwamba anasikia maumivu. Adam Mchomvu naye amefanyiwa mahojiano na Gangana TV ambao wamemhoji vizuri sana, naye akasema kwamba ame mind ama alikuwa amekasirika sana kutokana na kile ambacho kilitokea pale kwenye stage. So hata wakati anachukua ile action ya kumpiga mtama Mbasha alikuwa katika hasira, na mtangazaji Halidi akawa anamuuliza, vipi sasa, huoni kama ungetumia njia ya busara pengine ukamsubiri mshuke chini kuliko kufanya kile kitu pale live, na chini labda ungeenda kumuuliza mkaongea vizuri mkamalizana. Adamu anasema alikuwa na jazba na ndio hivyo amefanya hilo lililotokea, lakini ameomba radhi vile vile kwa watu ambao watakuwa wamekwazika kutokana na hiki ambacho amekifanya pale kwenye stage. So mwisho wa siku ndio hivyo, matukio yamekuwa hivyo, mambo yameingiliana hapa na pale, na tukio limekuwa lina trend sana sasa hivi mtandaoni.